Mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mchungaji Peter Msigwa na wafuasi wengine watatu wa chama hicho wamefikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka manne. Mashtaka waliosomewa ni pamoja na uvunjifu wa amani, kuwashambulia askari wa jeshi la polisi na kuharibu mali kwenye tukio lililotokea Septemba 28 mwaka huu. Zuhura Zuheri amekuja na maelezo zaidi.
Mchungaji Peter Msigwa ambaye mgombea ubunge wa jimbo la Iringa mjini na wenzake watatu wamefikishwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Iringa David Ngunyale na kusomewa mashtaka manne ya kufunga barabara na kusababisha uvunjifu wa amani, kuharibu gari namba PT 1467 mali ya jeshi la polisi, pamoja na kuwashambulia na kuwajeruhi askari polisi wawili akiwemo kamanda wa kikosi cha kutuliza ghasia mkoani Iringa Thomas Mwangosi, askari namba H7304 PC Joseph. Mashtaka yaliyosomwa mahakamani hapo na wakili wa serikali Blandina Manyanda. Washtakiwa hao wanne ni baadhi ya watuhumiwa 10 wanaotuhumiwa kwa vurugu hizo zilizotokea siku ya tarehe 28 mwezi Septemba, ambapo awali taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na kamanda wa polisi mkoani Iringa Ramadhani Mungi iliwatuhumu wafuasi wa Chadema kwa kufunga barabara na kuwafanyia vurugu wafuasi wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa wametokea kwenye mkutano wa mgombea urais kupitia chama chao uliofanyika kwenye uwanja wa Samora. Washtakiwa wote wanne wameachiwa kwa dhamana mpaka kesi yao itakaposomwa tena Novemba 2 mwaka huu, ambapo mgombea ubunge wa jimbo la Iringa mjini mchungaji Peter Msigwa amesema pamoja na mashtaka hayo, wanachadema hawapasi kukata tamaa ya kufanya kampeni za amani ili kuhakikisha wanashinda kiti cha ubunge pamoja na viti vingi vya udiwani na kuongoza halmashauri kwa lengo la kupigania maendeleo ya Wanairinga.
Wito wangu kwa vijana wote waendelee kuwa watulivu, tujitokeze kwa wingi kupiga kura. Tuhakikishe tunapiga kura nyingi za rais, za mbunge na za diwani. Na hii ni wito kwa Watanzania wote kwamba tuhakikishe tunashinda kwa kishindo, kwa sababu Iringa mjini tunakwenda kuchukua halmashauri, hiyo haina mjadala. Kwa hiyo kwa sababu wanaendelea kupotea, hiyo ndio inawasumbua kidogo.
Watu wa Iringa njama hizi zote wameshazibaini na sisi kama chama tumeshazibaini. Tutaendelea kutoa elimu kwenye majukwaa yetu ya kampeni na kuhakikisha tunakwenda kushinda kwa kishindo.
Ni baadhi ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao leo wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuleteana vurugu na jeshi la polisi mkoa wa Iringa. Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.